Siku moja mfalme aliwaambia watu wake, nendeni mkakusanye wanawake wote nichague malkia. Walipoenda, Esther alikuwa mmoja wao, lakini kati ya wote hawakuchaguliwa kuwa malkia, lakini Esther alichaguliwa na alikuwa malkia shujaa. Siku moja akaambiwa watu wa Mungu wanataka kuangamizwa. Akaenda mbele ya mfalme, alimwambia waende mbele ya mfalme. Akawaambia, akakumbuka kuna sheria ambayo mtu ambaye atakwenda mbele ya mfalme bila kualikwa au bila kuruhusiwa atauawa. Akawaambia, fungeni kwa siku 3 na kuomba. Siku 3 zilivyoisha, akaomba kwa siku ya 4 mara ya mwisho. Alipokwenda mbele ya mfalme, mfalme alimnyoshea fimbo yake ya dhahabu, akamwambia, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Alipomwambia hivyo, akamwambia hivi, karibu nyumbani kwangu usiku upate chakula. Mfalme alikuja usiku nyumbani kwa Esther. Alipokuwa anakula chakula, akamwambia, ukiwaua watu wa Mungu, mwenyewe ni mtu wa Mungu. Akaifuta ile sheria, akaibadilisha sheria upya. Akasema, sasa sio malkia shujaa, malkia jasiri. Wengine walipanda ngamia kutangaza Injili, wengine farasi, wengine walitembea kwa miguu. Amina.
Amen.
Haya, Bwana Yesu asifiwe.